Halo. Marahaba, ujambo? Halo, unanisikia? Zungumza kwa sauti, niko Morogoro hapa, nataka uwaeleze watu wa Morogoro. Zungumza kwa sauti sasa.
Naam.
Unanisikia?
Sikusikii vizuri, sikusikii vizuri.
Cheni tu niwaeleze Magufuli kapania hodari Magufuli cheza nipone wazopenda wabanecho Magumwa cheni hodari asacheza nipone jembe toka Chato Magufuli ndo rais wa wanyonge daga mpole mtu wa dini hajachoka, tunashukuru amesame mara 70, Papii Kocha sasa yupo huru. Wa Tanzania tupewe nini? Vilokufa yekavifufua, karudisha nidhamu serikalini.
Halo. Halo. Marahaba, ujambo? Haya, niko Morogoro hapa.
Ndio.
Nimeelezwa tatizo la NIDA. Mna ofisi moja tu katika mkoa mzima. Kwa nini?
Kuna ofisi hapo, ofisi nyingine imefunguliwa mjini hapo, mjini kuna ofisi nyingine hapo kwenye halmashauri mjini hapo Morogoro.
Unazungumza? Jamani, tumsikilize basi. Unazungumzaje? Hebu zungumza kwa sauti, watu wakusikia wa Morogoro.
Nasema hapo Morogoro, kwa Morogoro, wilaya ya Morogoro kuna ofisi mbili ambazo ziko hapo. Iko moja Kihonda, iko Kihonda ndio ofisi kama vile na kama ofisi ya mkoa, na kuna ofisi nyingine.
Sasa jamani, simumsikilize kwanza ajibu, au niwaachie mkamuulize ninyi wenyewe? Mi nataka nisikilize majibu yake, alafu niyalete kwenu. Hebu elezea.
Samahani mkuu, hapo Morogoro kuna ofisi mbili, moja iko Kihonda, kuna sehemu inaitwa Kihonda Tungi, moja iko Tungi ambayo ni ofisi ya wilaya na ofisi vile vile na kama ofisi ya mkoa.
Aha.
Hapo vile vile kuna ofisi nyingine ndogo mjini hapa ni katika sehemu ya halmashauri, kuna ofisi nyingine iko pale. Kwa kuna ofisi mbili hapo kwa wilaya ya Morogoro mjini na Morogoro vijijini, kuna ofisi mbili.
Na Kilosa,
Kilosa iko ofisi moja.
mbona watu wa Kilosa wapi wanakuja hapa na wanapata shida?
Watu wa Kilosa kama
Sasa nisikilize mkurugenzi, uko wapi?
naam,
Uko Dar es Salaam?
ndio niko Dar es Salaam.
Ondoka sasa hivi Dar es Salaam uje ushughulikie hili swala la NIDA. Uje hapa Morogoro, uje usovu tatizo hili la NIDA. Na ninataka watu walioko wilayani wasihangaike kuja mpaka makao makuu, wanamaliza siku tatu.
Ndio mkuu.
Kama mtafanya hivyo, mwe mnawalipa hela za gesti pamoja na za kula wanapokuwa hapa. Kwa hiyo ujipange ofisi yako, mtoe vitambulisho, au kama mnafanya usajili mzunguke katika wilaya zote,
Sawa mkuu.
na mlifanye hili zoezi haraka, ili kusudi watu wapate simu zao. Wanataka kusajili simu, na zoezi hili linaenda polepole.
Ndio mkuu.
Sasa leo uje hapa
Sawa mkuu.
ukae nao, ukae na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, uangalie namna ya kuseti, namna ya kutoa huduma hizi kwa wananchi hawa, na hili liwe pia kwa Tanzania nzima.
Sawa.
Inawezekana matatizo haya hayako hapa Morogoro tu.
Sawa mkuu.
Umenielewa bana?
Nimeshakuelewa mkuu.
Uje ukae hapa hata siku tatu.
Sawa mkuu.
Kazi yako. Haya, kazi njema. Sasa ndugu zangu wa Morogoro, nimemwagiza mkurugenzi mkuu Anayehusika na NIDA, Dr. Kiaure, atakuja hapa leo na mimi atanipa majibu ndani ya siku 3 ili kusudi nijue utaratibu huu na anipe utaratibu huu pia katika nchi nzima. Wananchi wanahitaji vitambulisho. Kwa hiyo hatuwezi tukacheleweshwa na watu fulani fulani kwa kushindwa kufanya majukumu yao, halafu waharibu majukumu ya wananchi ambao wanaacha kazi zao za kufanya kazi huko. La pili, ndugu zangu, mvua zimeanza kunyesha. Mvua zimeanza kunyesha. Na 75% hadi 80% ya Watanzania ni wakulima. Na bahati nzuri mwaka huu jembe halikututupa. Unaposikia watu wanalalamika bei ya mahindi, wakulima wanashangilia. Nasema uongo? Ukiona wengine wachache wanalalamika bei ya mahindi iko juu, nina uhakika wakulima wanashangilia. Nataka wakulima washangilie zaidi. Na nataka nilizungumze hili wazi kwa Watanzania wote. Ukiona mahindi ni yako juu, nenda ukalime yako. Narudia tena, ukiona mahindi yako bei ya juu, nenda ukalime yako ya bei ya chini. Biashara hii ni lazima iwe huru. Mkulima anatafuta mbolea, anahangaika mle, anafukuzana na nyoka, matope ni yake, wakati wa kuvuna ni yeye, halafu avune umpangie bei, bei itajipanga yenyewe. Akikosa wanunuzi na mahindi wake amepewa juu, atabelala nayo mahindi yake. Kwa hiyo hili nataka niwaeleze ndugu zangu, wakati wa kuwapangia bei wakulima mazao yao umeshakwisha. Katika kipindi changu sitapanga bei ya mkulima, na mimi ni mtoto wa mkulima, ninafahamu maana ya kulima. Sasa wale wanaotaka bei nzuri ya mahindi au ya mpunga, mchele au matikiti maji au kitu chochote, huu ndio wakati wa kutengeneza bei nzuri. Mvua zimeanza kunyesha, na wewe ukawe na ukashamba kako. Na niwaombe ndugu zangu wa Morogoro, mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa ambayo ni muhimu sana katika uzalishaji wa kilimo. Kwa mwaka jana, mkoa ulioongoza kwa ajili ya mazao ya kilimo ulikuwa Songwe. Mkoa wa pili ulikuwa Rukwa. Mkoa wa tatu ulikuwa Katavi. Ninawaomba basi ndugu zangu wana Morogoro, viongozi mpo, mkahamasishe watu kufanya kazi ili sifa ya mkoa wa Morogoro kwa uzalishaji katika mazao ya kilimo ambao ulikuwepo katika miaka mingine yote uweze kuendelea. La tatu, ndugu Milton amezungumzia jengo la stendi. Watu wanakamatwa kwa ajili ya uzurulaji na wanapopelekwa mahakamani wanashindwa, si ndio? Sasa kwa nini wasishinde kule mahakamani kwamba wao sio wazurulaji? Wewe ukamatwe kwamba ni mzurulaji, unaenda mahakamani unajitetea kwa sababu ndiyo sheria inayosema. Wapo waliojitetea wakarudi, nasema uongo? Sasa kama wapo waliorudi wakajitetea wakasema sio wazurulaji, hao waliofungwa kwa sababu ya uzurulaji, mnataka mimi niwarudishe? Mmoja hapa amesema kazi yake ni kupiga debe tu. Madebe yakiisha atapiga nini?
Sameeleza hapa yeye ni mpiga debe. Madebe yakiisha atapiga nini? Kwa sababu kupiga debe maana yake anapiga milango ya magari hayo. Lakini magari hayo yana dereva, yana kondakta. Wewe debe unakwenda kulipiga la nini kwenye gari la mwenzako? Unajua ndugu zangu, lazima tuambizane ukweli, na ukweli ubaki kuwa ukweli. Wale wengine ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, nilishasema kwamba wala wasionewe. Kama unakaanga chipsi sawa, kama unauza mahindi sawa, kama unauza sijui njegere sawa, ndiyo kazi zenyewe. Na ndiyo maana nilitoa vitambulisho kwamba kila Mtanzania, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo, wasionewe na mtu yoyote. Na nikaeleza mfanye kazi, mfanye biashara mahali popote. Ninajua sasa hivi hamfukuzwi, lakini sikusema wapiga debe, wazurulaji waendelee kuzurura tu. Kuna sheria na mimi nimeapa kulinda sheria. Lakini niwaombe vile vyombo vya usalama ambavyo vinadili na hawa wazurulaji wasiwaonee watu kwa kuwashtaki kama wazurulaji wakati wana shughuli zao. Umemkuta anauza mahindi ndiyo yake, unamshika unamwambia mzurulaji. Haya ya uonevu yasiwepo. Na mimi nimuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi na RPC yuko hapa na OCD, wale ambao mnawaona si wazurulaji, tafadhali msiwashike, muwaache wafanye kazi zao. Lakini kama wapo wazurulaji, katika sheria ya uzurulaji ipo, na mimi nimeapa kulinda katiba na sheria, kwa hiyo siwezi nikawatetea. Kama wameshindwa kwenda kulima au kufanya shughuli nyingine, wakalime kule kwenye magereza, itasaidia vizuri na kupata mahindi ya kutosha, ili wakitoka kule waache kuzurura. Lakini namshangaa huyu aliyefungwa kwa miezi 6 na leo yuko hapa, mumshike tena sasa hivi mumpeleke huko. Ndio ukweli, amesema yeye ni mpiga debe tu, ameshafungwa kwa sababu ya uzurulaji na leo bado yuko hapa. Nilitegemea atajifunza. Yuko wapi? Basi usirudie kuzurura, umenielewa bana? Mimi nimekumaki sana. Naomba msimshike, lakini aache kuzurura. Sawa bana? Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo, mwache tu aje hapa. Shida yako ni nini? Shida yako kubwa ni nini?
Nilikosea kwa kutamka kusema mpiga debe. Mimi ni Salange.
Salange ndio nani?
Salange kwamba anachukua abiria anapeleka ndani kwenye maajenti waweze kuwakatia tiketi ya abiria.
Wewe mjanja wewe.
Kweli Mheshimiwa Rais, mimi ni Salange. Na ndio maana nina jezi hapa ya Simba Mtoto. Hii ni jezi ya Simba Mtoto Mheshimiwa. Simba Mtoto gari ya kwenda Tanga.
Nimekuelewa bana, hamna tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna Salange, kuna wapiga debe na kuna wazurulaji. Haya. Msamvu oye! Msamvu oye! Ndugu zangu, muacheni, muacheni. Huyu ni Salange, sio mzurulaji. Salange oye! Ndugu zangu wa Msamvu, mimi nilipita kuwasalimu. Napenda niseme kwa dhati, ninawapenda watu wa Morogoro. Tunaendelea na shughuli mbalimbali za kuleta maendeleo pia katika mkoa huu. Nina uhakika mnaona kazi zinazoendelea za kujenga reli, barabara hii sasa mpaka na taa zimeingia. Hongereni watu wa Morogoro. Nataka muendelee kuitunza Morogoro. Nataka muendelee kutunza amani. Na navipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kulinda amani. Kikubwa tukae kwa umoja, kila mmoja mahali anapostahili atimize wajibu wake, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi. Yale mengine haya ya vitambulisho nimeyabeba Nataka niwahakikishie nitakwenda kuyafuatilia, pamoja na yule wa dereva ambaye anazungumzia kuhusu Dar es Salaam, nalo tutalifuatilia. Ndugu Aisha namshukuru kwa shukrani zake, Mungu akujalie sana. Kwa ujumla ninawashukuru wote, tuendelee kuombeana, tumtangulize Mungu katika kazi zetu. Mimi nataka kuwahakikishia ndugu zangu wa Msamvu, mimi ni mtumishi wenu. Mimi ni mtumishi wenu. Nimeupata urais kwa sababu yenu. Kwa hiyo mnitumie kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Ninawapenda na Mungu awabariki sana. Kuna mmoja anasema ana shida.